Na mumeo ukaona hivi vitu, ona najua kwamba amefikia andropause. Andropause ni kitu gani? Dokta ataelezea, lakini vitu vitano ulituelezea last week kuhusiana na menopause. Andropause kwa wanaume. Nimefurahi sana. Andropause. Ehe, cha kwanza?
Cha kwanza atakiona mwenyewe upungufu wa nguvu za kiume. Hapa ndio wanaume wengi wanakuwa wanashangaa, mbona nilikuwa na nguvu sasa hivi sina nguvu.
Tukisema upungufu wa nguvu za kiume ni kwamba anakuwa hana hamu na tendo kabisa?
No, anakuwa na hamu vizuri, lakini ile level aliyokuwa anafika hafiki tena vile alivyokuwa anafika.
Hafiki tena.
Ile nguvu aliyokuwa nayo, si unajua wenzetu wanatumia misuli zaidi.
Ndio.
Anaona misuli kama haina nguvu. Hiyo ni saini kubwa ya kwanza kwamba unaanza kuingia kwenye kipindi cha andropause, though wengine wanakuwa na medical condition na changamoto za kiafya au wanatumia dawa, hao tuwaeke pembeni.
Lakini
Tunazungumzia wenye afya na wako vizuri. Anaanza kuona hiyo ni dalili ya kwanza.
Kwa hiyo sio kwamba ni ugonjwa, manake wanaume wengi wanafikiriaga, unakuta mwanamke analalamika anasema, "Mume wangu," unajua kuna wengine wameoana kuanzia wako wadogo. "Mume wangu alikuwa yuko very active, lakini sasa hivi," hizo kesi mimi nazipata sana, "sasa hivi hafanyi tena kama zamani, labda ameanza kuchepuka, labda anakula chakula sehemu nyingine."
No. Ni mabadiliko ya kibiolojia kabisa, kwa sababu kuna mabadiliko katika mfumo wake wa mawasiliano ya hormone.
Okay.
Hichi ndio kipindi pia wanaanza kuona hata kama alikuwa anabeba chuma, anajenga misuli, anaanza kuona misuli inaanza kupungua, sio kama alivyokuwa mwanzo. Lakini kitu kingine ambacho tuna common mwanamke na mwanaume ni hasira. Kipindi hichi cha andropause wote tunakuwa na hasira. Kingine ambacho pia kiko common ni kunyonyoka nywele. Wanaume hapa ndio wanapata vipara.
Ah, tati. Dokta, usiende haraka. Taratibu.
Ehe.
Ah, kwa hiyo akianza, kwa sababu vipara vya wanaume vinaanzaga hapa.
Yes, taratibu taratibu. Sasa anaingia hiyo stage.
Oh.
Sasa sio lazima wengine wana vipara vile genetic. Lakini kuna wengine wanavipata haviko, viko kwenye familia yao ndio ambapo inakuwa ni sehemu ya hayo mabadiliko. Kitu kingine kikubwa wanachokipata ambacho ni common kwa wanawake na wanaume ni kunenepa. Kwa hapa ndio wababa wanatengeneza kitambi. Na wanawake tunanenepa pia, na hichi kipindi pia tunapata kitambi kwa sababu wanaume pia wana estrogen, sio sisi peke yetu.
Vitambi.
Kwa hiyo hii ni reaction ya hormone kwenye miili yao. Kwa sababu wao sisi tunapata estrogen dominance, wanaume wanapata low testosterone, kiwango kidogo cha ile hormone tunasema ya kiume.
Wow.
Nilisema hata wanawake huwa wana testosterone ambayo inatusaidia kuconceive na vitu kama hivyo. Wanaume wana estrogen inawasaidia kubalance masculine na female, kwa sababu huwezi tu kuwa misuli, lazima uwe na ile hali kidogo ya upole, ya upendo, ya kujali. Kwa hiyo ukiwa na akiwa na homoni ya, wanaume wana hiyo homoni ya estrogen kuwasaidia kubalance miili yao. Sasa nilishasema kazi ya homoni ni kupeleka taarifa na kusaidia miili yetu kuoperate, kubalance. Kwa unapobadilika kwenda utu uzima, homoni zinabadilika vile zinapeleka taarifa. Brain yako inapeleka signal kitofauti. Kumbuka homoni zinapokea command kutoka kwenye brain. So ile command unaoitoa unavyoendelea kuwa mtu mzima inabadilika. Ndio maana tunasema amekuwa matured, hafanyi reaction kama alivyokuwa kijana.
Church on Fire.